Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na maoni ya watu.
Yep.
Naona watu wameweza kuwakataa sana bwana Paula na hizi jamani, Paula amenikaa kichwani sana.
Mm? Paula kichwani. Mm.
Watu bwana wameweza kumkataa huyu Tunda kusema kwamba eti yeye ameshaachana na Whozu na ana mahusiano yake, ana boyfriend wake mwingine.
Tunda. Sawa sawa.
Bora angesema tu yuko single. Unajua hiki kitu
Mm. Kwamba umeachana, nimeshaachana, mimi sina mahusiano na mm?
Lakini mastaa pia inawezekana kutoka leo kwako kesho akapata mwingine.
Ya, kawaida kabisa yenyewe. Wakina Oprah tuliona alitoka kwa Suti Kibega, hii kesho yake baada ya wiki moja yuko na Rich Mitindo. Kwa hiyo ni maisha yao ya, yani mastaa ni kawaida. Anakuwa naye, yani sio kwamba anakuwa hana, anakuwa naye kabisa mwingine, ila tu huwa tu anakuwa anawapanga, yani kwamba akitokea hapa kazingua, mimi naenda kwa huyu hapa moja kwa moja, najiweka, natulia kabisa jumla. Kwa hiyo maisha yao kabisa yapo.
Ndio.
Yani unakuwa una date na mwanamke, unajua kwamba huyu mwanamke ana mshikaji wake mwingine. Siku akiachana yule mshikaji ndo atakuja kwangu rasmi. Sasa inakuwa sio poa. Wewe mwanaume mwenyewe unakuwa hujielewi.
Kweli.
Mwanaume utakuwa utapendaje mwanamke ambaye ana wanaume wawili kabisa na unajua hiyo kitu hakiwezekani, mimi siwezi kabisa. Yani najua mpenzi wangu ana mshikaji wake, halafu na mimi naendelea kung'ang'ania. Wakati wanawake ni wengi duniani, population ya wanawake ni wengi kuliko sisi wanaume. Tafuta mwingine bana. Watatulilia wenyewe baadaye. Wewe kaa tachili vunga. Lakini Whozu alikuwa na huyo mshikaji alikuwa anajua sasa mpenzi wangu yuko na Whozu na kashaza naye, lakini mimi takoma tu hivyo hivyo mpaka one day nitampata.
Sasa bwana huyu kitu ambacho amekisema huyu Tunda ni kupitia Snapchat yake ameweza kuposti picha akiwa na Whozu, alafu nakuja na kusema kwamba nimeandika mwelewe, maana boyfriend wangu kaona hii picha kawaishwa hospitali, pressure juu, sukari juu, kazani tumerudiana. Anasema wakati mimi niko kazini. Anasema nyie niweke wazi tu leo, maana hamuelewi, mimi niko kazini, sina mahusiano na Whozu na sina issue naye kabisa yoyote ile, zaidi ya kazi tu basi. Ukiona nimemposti Whozu ni kwenye kazi tu, zaidi ya hapo nina mahusiano yangu mengine kabisa na ninayaheshimu sana, ninayaheshimu sana.
Mahusiano yake. Sawa.
Hawa ndo wanaosababishaga hata wazazi nyumbani wanapelekwa, wewe Whozu ona ameachwa tena, yani mastaa mama tulisema wazazi kule wanaanguka na pressure, kumbe vijana huku nyie mnafanya vitu vya ajabu ajabu.
Tushamwambia achana. Kwa sababu Mambo ya ajabu ajabu yani.
Sasa na kipindi kile ambapo watu wanasema wazazi walifikishiwa taarifa, bwana wewe pana mimba.
Yeah. Kwa
Mzazi kila siku akaamka asubuhi saa 12 anapiga simu, hey, vipi bwana, nasikia una mimba, nini hujatutaarifu sisi.
umeona wasio ni nini? Lakini ndio akakataa. Akakataa.
Akakataa, lakini kumbe alikuwa nayo.
Alikuwa na mimba. Haya bana. Anapenda kutuficha.
Kwa sababu Jack mara ya kwanza alisema kwamba na sasa hivi na mimba jamani, naenda hospitali, nahisi dalili.
Nahisi dalili yani za mimba kabisa.
Baadaye akamwambia acha
Acha kutangaza. Sio unatangaza.
sema hauna mimba.
Ndio kwa akabadilisha system na yeye. Ndio hivyo maisha yanaenda kasi sana. Kwa hiyo kina Utunda ndio wale wale wamesababisha wazazi wanaanza kuugua kule mapresha ya bure.
Yeah. Huyu hapa anasema kwamba eti tuache au tuendelee, mnaonaje? Tuache. Anasema mwenye kifilimbi apige embu. Ana maana gani?
Tuache waendelee au tuache au tuendelee? Ndio.
Kwamba tuache au tuendelee, mnaonaje? Tuache.
Tuache tu.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba da, nyie hivi ni kweli? Kwa sababu kwamba Tunda muongo jamani, kwa sababu kwamba wacha kiki, nimeona leo Arusha Uzunguni, kwamba nimeona leo Arusha Uzunguni Park wako wote.
Nimewaona
Okay, nimeona leo pale Arusha Uzunguni Park wako wote.
wako wote.
Kiki za kipumbavu hizi.
Wanasumbua tu sisi hawa ni hawa, yaani unajua hata mimi nasemaga siku zote hizi kiki zingine tukawa ziache, zipunguze. Ipo siku mtapata matatizo na sisi tuamini ni kiki kwamba hamna huyo. No mimi jamani msaada ni kiki tu wasema kwa anataka kutoa movie huyu.
Kwani umesahau siku ile alisemaga umesahau siku ile alisemaga wameachana?
Si nini anataka kutoa ngoma huyu. Yeah.
Kumbe hawajaachana.
Lakini yani unajua mtu anafanya kitu ambacho watu wanahisi kabla kuna kitu kinatokea, kumbe ni kiki. Juzi kati kwa mfano hapa Lava Lava alifuta posti zote, watu wasema kama anajitoa safi, afu akaandika kwamba inatosha.
Alafu akasema kwamba anajitoa safi huyu, kumbe anakuja kutangaza ngoma yake inatoka muda sio mrefu. Naona akasema jamani hizi kiki hizi. Yaani kutaka kutoa wimbo tu mpaka unafuta posti alafu unakwambia inatosha. Watu wanasema amejitoa safi, mbona anafuta posti zote alafu anaandika inatosha. Kwa hiyo anaandaa watu kisaikolojia kwamba nataka nitoe ngoma. Unaweza kutoa ngoma ukatengeneza kiki lakini na ngoma yako ikashindwa kutembea. Na mtu akatoa tu ngoma kawaida bila kiki, ngoma ikatembea kama kawaida. Kwa hiyo hizi kiki zingine mziache kabisa. Mtakuja kukosa misaada kwa sisi ambao tunafuatilia kwa kina.
Sasa kina Jux anatoaga tu magoma.
Mtu atoa yani bila hata kiki yoyote, yani kutoa tu kwamba basi leo nataka nitoe ngoma anatoa. Yani haina haja ya kiki.
Unaona Alikiba anatoaga.
Albamu yake labda tu amefanya tu kama party tu kwamba na albamu tukao nifanyie party, amefanya party. Lakini sio kwamba anatengeneza kiki kiasi kwamba yani watu waanze kuduaa kwa, ila kwa mfano kama Alikiba ambaye watu hawajamzoea kutengeneza kiki, akitengeneza kitu fulani inatembea vibaya sana.
Inaenda sana.
Sasa kuna watu wengine tutawazoea kawaida tu, na makiki yake ni yale yale ya siku zote. Umeona? Kwa hiyo kuna watu wengine ukishtukiza mara moja moja hata Alikiba kadeshi bonge la kiki moja hatari kwamba hata amevaa hata shela na Tanasha Donna Oketch. Tanasha Donna amevaa shela alafu yeye kavaa suti kwa pembeni, afa akaposti. Sio kwamba wewe muda sio, lakini Alikiba aliwahi kushtua siku moja, Ilikuwa ni Barnaba ile.
Alikiba aliwahi kushtua, ya ilikuwa ngoma ya Barnaba ya.
Ya Barnaba akasema si nini kila laheri.
Ile sasa ilikuwa sio Alikiba. Yeye aliambiwa tufanye ili muziki wetu uende mbele.
Kwamba kila laheri bana, mimi ndo nasimamia. Akasema, Alikiba sema kwamba Barnaba nao kumbe ni ngoma. Haya bana, Tanzania wanategemea kiki. Duniani kote sasa hivi naona tumeshakuwa ni tatizo hili. Ni tatizo la kidunia. Acha tuendelee kuwatazama.
Sio kama yule mwingine alipata mimba.
Yeye ana mimba ya mshikaji bana.
Nani yule Lil Baby eh?
Lil Nas.
Lil Nas. Sasa unaweza kuona kabisa ni hatari ndugu yangu.
Sana sana. Kwa hiyo ndio hivyo maisha yanaenda, mastaa kiki ndo zinawaua.
Sasa kwamba pombe kanunuliwa Mama Tariki, sisi wengine tufanyeje? Ukorofi sie tunywe togwa tu, pombe kamili anywe peke yake. Ukorofi huo jamani. Hii ni nini?
Mama Tariki. Kuna mama moja hivi anakuwa amelewa, anakuwa anaongea maneno haya. Si kama ushamsikia yule.
Nimeshamsikia yule mama.
Yeah.
Kwa sababu kwamba ache unafiki, anatafuta kiki tu ili atrendi humu. Ukorofi huo. Kwa sababu kwamba mademu wa Bongo bwana, ndio maana nawaambia tuwachezee, tuwaache tu au tuzile wote wanaume tuone wataenda wapi.
Wanaume tuwazile.
Tuzile, okay, tuzile wote wanaume. Tuzile maana yake ni kwa zile tu, kwa susa.
Kuwakataa, kuwasusia, yani hatutaki tena kuwa na mwanamke.
Okay.
Tunataka tu sisi wenyewe, hatuoni itakuwaje.
Mwanangu, yani naonaga tuje tufanye hivyo hata.
Hawezi, kuna watu watatusaliti. Watu hapo ambao tunaweza, lakini wengi, lakini wanaume wengine wanasema mimi siwezi.
Tunaweza tukakaa kwenye kikao tukakubaliana kwamba wazee, yani tusitongoze mademu. Wengine wanasema walioleta ile wazo ni domo zake.
Wengine anaweza kukubali, lakini pia akasema mwanangu siwezi, yani mimi sasa demu mwanangu niache mwanangu, yani mimi siwezi. Kwa kuna wengine watakubali, wengine lakini pia na wanawake wakiamua kuwakazia wanaume mtanyoka, mtakubali.